Salimia ule mwenye uko kushoto na kuume yako,
Dis-lui, soyez le bienvenu dans les rendez-vous du Saint-Esprit.
umwambie karibu ndani ya rendez-vous ya Roho Mtakatifu.
Amen. Prenons place.
Tunaweza ikaa.
Biso.
Nakamata nafasi yetu.
Toujours sur la puissance du Saint-Esprit.
Tuko tunaongea juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu.
Maintenant, aujourd'hui, nous voulons parler et exprimer des choses.
Sasa leo tutaongea na tunaonesha vitu viwili.
Ça vient d'où?
Inatokeaka wapi?
Le respect de la loi des aveugles.
Ile heshima ya sheria ya vipofu.
Le respect de la loi des aveugles.
Heshima ya sheria ya vipofu.
Nous allons travailler sur deux lois.
Sasa leo tutaongea juu ya sheria mbili.
Première loi,
Na ya kwanza, sheria ya kwanza,
Lévitique 19, verset 14,
Walawi 19 mstari ya 10, Kumbukumbu la Torati.
18. Voilà les deux lois que tu peux respecter les aveugles.
Ile ndio sheria mbili yenyewe naweza heshimia wa kipofu, vipofu.
Vipofu.
On commence par Lévitique 19, verset 17. Verset 14 plutôt, pardon. Je m'excuse.
Nous lisons la parole de Dieu, Lévitique, chapitre 19, verset 14. Deutéronome.
Acclamez pour la parole de Dieu. Voilà les deux lois majeures.
Ile ndio sheria mbili.
Garantissent à qui protège les aveugles. J'aimerais que tu puisses comprendre une chose.
Mimi napenda uelewe jambo moja, wa kipofu
Les aveugles, ou bien aveugles oyo, Nzambe azotiela biso mibeko.
wala kipofu ule kipofu wenye Mungu iko natupatia sheria ni kipofu gani?
Eza aveugle nini? Nzambe azolobela, azoloba bino to respecter loi ya aveugle.
Mungu anasema inabidi tuheshimie ile sheria ya vipofu.
C'est normal?
Ni kwa kweli? Ni vya kweli?
Genèse 3, verset 6 et à 7.
Mwanzo sura 3 mstari ya 6 mpaka 7.
Nous lisons la parole de Dieu. Genèse chapitre 3, le verset 6 à 7.
6 à 7.
Il est écrit. Excusez un peu. Sorry, sorry. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangea, et elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle, et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent, ils connurent qu'ils étaient nus, et ayant cousu des feuilles de figuier, ils s'en firent des ceintures. Amen.
Amen. La femme vit que l'arbre était bon à manger
Mwanamke anaona kama ile mti
et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence.
ilikuwa mzuri juu ya na ilikuwa ya mzuri juu ya kufungula akili.
Nous comprenons par là que
Tunaelewa pale kwamba wale wa
les aveugles sont ceux qui n'ont pas l'ouverture des yeux mystiques,
vipofu njo wale wenye abayafunguka macho kwa kiroho,
les yeux spirituels et les autres choses.
macho ya kiroho na vitu vingine.
Alors Dieu, quand il a créé l'homme,
Wakati Mungu aliumba mwanadamu,
et il a créé l'homme pour voir le physique,
wakati Mungu aliumba mwanadamu juu ya kuona, juu ya kuona vitu kwa macho,
pas pour voir le mystique.
haiko juu ya kuona mambo ya giza.
Alors, l'homme est aveugle
Sasa mtu anazaliwa kipofu,
mystiquement. Abotami aveugle
Kiroho.
anazaliwa kipofu kiroho.
mystiquement.
Comme tous les animaux.
Namna kama vile wanyama zote.
Longola kaka les chiens.
Sasa tosha tu imbwa.
Na kati ya banyama nyonso,
Ndani ya wanyama zote
Nzambe akelaki biso na banyama aveugle.
Mungu alituumba tuko vipofu.
À part kaka mbwa.
Kutosha tu imbwa.
Il y a les chiens
Kuko maimbwa
qui a double vision.
yenye iko na macho mbili.
Les chiens voient
Imbwa inaona, inaona
l'esprit et il voit aussi le physique.
na anaona hivi kwa macho yake kimwili.
Tozokende? Natika.
Niendelee wala niache?
Betela Yesu maboko.
Pigia kwanza Yesu mikono.
Alors l'homme qui ne voit pas le physique,
Sasa ule mtu mwenye aone kimwili, yeye ni kipofu.
c'est un aveugle. Pourquoi?
Juu ya nini?
L'Éternel demande
Mungu analomba,
de ne pas mettre quelque chose devant un aveugle
Mungu anasema hivi, usitilie kipofu kitu munjia yake juu isimwangushe,
pour le faire tomber, ni pouvoir égarer.
juu wala kumupoteza.
Celui d'abord, dans la révélation, qui a mis quelque chose devant les aveugles
Ule mwenyewe ndani ya maonyo alitiaka kitu munjia ya kipofu juu ya kumwangusha,
pour le faire tomber, et c'était l'Éternel lui-même.
ilikuwaka Mungu yeye peke.
Parce que il dit à l'aveugle, il met aussi la loi.
Juu anasema kwa kipofu, anaweka pia sheria, anaambia vipofu, anaambia vipofu na anaweka tena sheria.
Il dit aux aveugles et il met aussi la loi de ne pas manger ici quand il a mis la loi.
Basi kule hapo kwani aliweka sheria.
C'est-à-dire, il a mis quelque chose devant les aveugles.
Njoo kusema donc alitia kitu mbele ya vipofu,
Il a mis pour le faire tomber.
alitia juu ya kuangusha.
Adam avait mangé et il était tombé.
Na Adamu alikula na kaanguka.
Alors, quand Adam était tombé, infraction
Alikuwa kwanza kwa makosa
contre la loi des aveugles.
kupitia ya sheria ya vipofu.
Nous sommes dans la révélation.
Sasa leo tuko kwa maono
Ce qui amène Dieu, que Dieu tant que esprit,
yenye inabeba Mungu ndani ya kiroho.
l'esprit ne paie pas les dettes.
Roho
L'esprit ne paie pas les dettes.
haiwezi lipa hata deni. Donc Roho Mtakatifu, roho hailipake deni.
L'esprit ne paie pas les dettes.
Ile roho hailipake deni.
Alors, il fallait que se fasse chair, il se fasse chair.
Ilibidi ajifae mwili, avae mwili, ashuke duniani, abatiziwe,
Alata nzoto, aya mokili, azwa baptême, baptême d'eau.
abatiziwe kwa maji.
Et le baptême d'eau, c'est le baptême de la repentance.
Na ile ilikuwa ubatizo ya toba.
Toba.
Alors Jésus, c'est Dieu.
Na kukwena yua kama Yesu yeye ni Mungu.
Il s'est passé à la baptême pour la repentance.
Sasa alipitia ndani ya ubatizo juu ya toba, haiko kwa bure.
Ce n'est pas un hasard. C'est parce que il avait piégé les aveugles.
Juu yeye peke alifungia kipofu njia.
C'est pourquoi Jésus dit, si ta brebis tombe dans un puits,
Ndio kwa maana Yesu akasema, kama kondoo yako inatumbukia ndani ya shimo siku ya Sabato,
le jour de sabbat, parce que le 16e jour
juu ile siku ya sita ya uumbaji,
de la création, Dieu a créé l'homme le 6e jour.
Mungu anaumba mwanadamu siku ya sita, na ile siku ya sita
Et le 6e jour, oh, est tombé le 7e jour qui est le jour de sabbat.
inaanguka, na siku ya saba njoo siku ya Sabato.
Alléluia.
Amen.
On peut un peu acclamer pour avancer. On peut encore acclamer pour me donner la force pour que je passe.
Naweza tena piga mikono juu nipatie nguvu nisonge mbele.
Jésus dit, ne peux-tu pas descendre?
Yesu akasema hawezi shuka,
Donc il est descendu pour sauver l'humanité qui était tombée à Adam.
na akashuka juu ya kusaidia dunia yenye ilianguka ndani ya Adamu.
Yati mobeko.
Yeye peke anapana sheria, mtu asikule,
Moto alia te. Après ayebi ke wana aza aveugle, azomona te.
na anajua kama ule mtu ni kipofu haiko naona.
Ozalaka sage na église te.
Usiku wake mtu akuyua sana ndani ya kanisa.
Oyeba nyonso.
Wewe unajua kila kitu.
Motu nyonso Nzambe akeli aveugle, même les prophètes.
Mungu anakuumba uko kipofu.
Toki kobetela Yesu maboko.
Unaweza pigia Yesu.
Et il a descendu pour sauver en Adam.
Yenyewe ilianguka kupitia Adamu.
C'est-à-dire que au départ, il a passé dans le baptême, le baptême d'eau,
Ndio kwa maana alipita kwanza ndani ya ubatizo na ubatizo wa maji mengi.
parce qu'il était piégé, il est piégé
Basi juu yeye peke alitia mitego
parmi les aveugles.
kupitia bale bakipofu.
Ça, c'est la révélation des aveugles.
Sasa ile njo ilikuwa marevelation ya vipofu.
C'est celui qui ne voit pas le mystique, mais il est vrai que Dieu a fait grâce parce qu'il dit à Moïse,
Ule mwenye aonake enye aone na kwa kweli Mungu anapana tena neema. Juu anaambia tena Musa,
Exode 14, verset 11.
Nous lisons Exode.
Ye moko papa,
nani njo anafaaka mtu akiwe kipofu, na yeye peke tena anatia mitego mbele yetu.
ye moko azotiela biso bapiège. Yango nalingaka te moto na kati ya intercession bapesi yo responsabilité ya intercession.
Njo kwa maana sipendake wakati banapatia mtu responsabilité ya intercession ya maombi,
Oza na vie de prière te, kaka omonaka mingi.
au kuwake na maisha ya maombi, lakini wewe unaonaka kila kitu yenye inapitikanaka.
Obalaka ndoki partout, awa ndoki, awa ndoki, awa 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 awa
Unafanaka watu wote balozi. Hapa kuko bulozi, mwa hii kitu kuko bulozi, pale kuko bulozi, hapa aseme fanya angalisho na huyu mtu, fanya angalisho na huyu baba, fanya angalisho na huyu mama.
awa. Ritali que tu vois efutaka yango te.
Hailipaki. Hailipaki kwa tena.
Yango bapasteur ebele, baprophète ebele, baescroc bazoescroquer bato na kati ya église parce que ayebi kaka molimo, molimo, au nom de molimo, au nom de molimo, au nom de molimo, molimo.
Njo kwa maana unakutana baba profete mabongo wanayala ndani ya mji, ndani ya kanisa, anakukula kula, anakwambia roho ilisema nipatie hii, roho ilisema nipatie hii.
Alei mpe aluli yo,
Anakukula kwanza kimwili, kisha anakukula tena kiroho.
alei biloko mibale.
Anakula vitu viwili.
Natika
Niachie hapa.
boza mpe na droit koloba nga micro
Si munaweza kani nyang'anya mikro yetu.
oyo nazoteya eza bien,
Hii yenyewe niko na bafundisha njoo ya mzuri.
okota na erreur te.
Mtu hawezi pia kukudanganya.
Omoni bandimi nanga,
Unaona batoto wa kanisa yangu,
ata conférence eza bakende,
hata konferense iko wapi bananifataka tunaenda.
ata mongo moko
Hata mo peke mie siko hapo wanaenda tu.
okoyiba bango te, mpona baza bien enseigné
Hauwezi baiba. Juu banapata mafundisho ya kweli.
e baza prudent.
Na ya pili biko tena makini.
Makini
Betela Yesu.
Pigia Yesu mikono.
Ouvrir les yeux mystique.
Kufungula macho ya kiroho,
ya kiroho.
Ndoki amonaka,
na shetani naye na mulozi naye anaonaka.
Traduire yango malamu. Sa kosenga suka.
Azoloba malamu.
Anakulomba polepole tu.
Aza na posa.
Hana taa na wakati ya kulomba tena sadaka.
Bamonaka te, bana na Nzambe.
Nibambie, abaonake.
Nzambe asala biso ngolu.
Mungu anatupatia neema.
Soki Nzambe afungoli yo miso, alors si les personnes voient
Kama Mungu anakufungua macho, kama mtu anaanza ona mara
périodiquement, tantôt amoni,
inakuwa leo anaona, kesho aone tena.
tantôt amoni te, Tantôt azonipa nango na vision tâtonner.
Wakati ingine maonyo yake inakuwa ya kubahatisha, ya vile vile tu.
Bato bakolobaki aza aveugle, amonaka te, aza na vision lokuta.
Sasa watu wanaanza sema huyu ni kipofu, iko na mavision, maonyo za bongo.
Donc omoni bapasteur ebele.
Njo unakutana leo bapasteur bamingi, baprofete bamingi habana maonyo.
Kocréer Akotambolaka na église ya bato na bandimi ya bato, azala recouvrement.
Anaanza tembea mu manyumba ya Bakristu ya batu, anaanza kuwa anafanya recouvrement mu manyumba ya Bakristu.
Recouvrement epa na ngai, nabenga yango recouvrement des informations.
Mie kwangu ile ma recouvrement, mimi naitaka recouvrement des informations ya kupata yenye ataongea.
Recensement oyo leta azalaki kosala, leta asalaka lisusu te, etikali na maboko ya baprophète, marche na bandako ya bato, marche. Namoni, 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 namoni.
Leo ile recensement yenye leta ilikuwa nafaa zamani, haikuwake tena, ishakuwa mukichwa, mubinywa ya banabii. Kila miniti manyumba za batu, niliona, niliona, niliona.
Tokoki kobeta Yesu. Amen.
Amen.
Soki omoni pasteur bainviter na église, aye na ndako na yo.
Ukiona mwanaitisha pasteur mukanisa yenu, kesho asubuhi namuona kumulango yako, usimupokee.
Nakei Bukavu quatre fois, cinq fois epa mama Chantal.
Mimi naenda Kwa mama Chantal, mimi siongeake na Bakristu yake, kama ye peke iko pale njo tunaongea.
Nasololaka na bandimi na ye te.
Siwezi ongea nabo mu absence yake.
Pourquoi?
Juu ya nini?
Jésus est venu pour sauver l'humanité et non pour détruire l'humanité.
Kwa hivyo juu ya kuivunja.
Betela Yesu maboko. Pesa ndeko aza pembeni na yo mbote.
Sasa salimia ule mwenye iko pembeni yako.
Loba na ye tika Nzambe afungola yo miso ya komona.
Umwambie Mungu akufungule macho ya kuwa naona.
Ya kotâtonner te.
Isikuwe ya kubabaika.
Omoni lelo,
Leo unaona, kesho hutaona.
Lelo oloti, lobi oloti te.
Ukilota, kesho
Okosala te, watu wana oloti te, mwana na Nzambe. Oyo naza na intercession. Papa, nasambelaka mpo na yo.
Pasteur, mimi nakuombeaka na
ndoto ya koluka.
Na ndoto ulotake.
Ndoki aluka ndoto te.
Sasa mulozi atafutake yake yo nipate maonyo wala nilote ndoto, hapana. Yake ni tic-tac.
Amen. Kasi bandoki oyo bazala bazoyeba eloko na oloba.
Si balozi benye tuko nabo hapa, banayua kenye niko nasema.
Biso te église eza ya basantu. Église eza ya bato.
Nani njo alikwambia kanisa inaingiaka tu watakatifu? Na bachawi tuko nabo hapa saa hii.
Po bokangwama, boyoka liloba, botika.
Sasa mimi nafurahi jinsi muko hapa, musikie hii neno na muache bulozi, mufunguliwe.
Mais les satanistes voient.
Na wale watu ya ushuhuda nabo wanaona.
Bamonaka etikali libela.
Wanaona na vyako vinabakia vile vile.
C'est pourquoi vous allez voir dans Jérémie 5, verset 26 à 27.
Yeremia.
Nous lisons Jérémie chapitre 5, verset 26 à 27, je lis au nom de Jésus. Car il se trouve parmi mon peuple des méchants, les impieux qui dressent des pièges, ils tendent des filets, ils prennent des hommes. Comme une cage est remplie d'oiseaux, leurs maisons sont remplies de fraude. C'est ainsi qu'ils deviennent puissants et riches. Amen.
Car il se trouve parmi
Kuko ndani
Mema ngai.
Unipatie lift.
Papa, orta mamemi yo.
Baba, ule baba anakupatia wakati ingine ile gari yenye uko natamani bakubebe haiko gari.
Mosusu motuka wana eza motuka te, eza squelette. Etango omati, omati bazwi esprit na yo.
Sasa ulipanda tu ndani ya ile gari yenye ulilomba lift,
Parce que okoti, yo nde okoti, yo nde osengi.
njo lilomba.
Yango nalingaka bato kosengasenga mingi na église te.
Njo kwa maana mimi sipendake bakalomba lomba.
Yango Pierre alobi, je n'ai ni or, ni argent, mais ce que tu me demandes, mais ce que j'ai, c'est la grâce.
Njo kwa maana sina dhahabu, yenye uko na nilomba, yenye niko nayo ni neema.
Oh, amonaka ngolu te, yo omonaka kaka pasi na yo, yo omonaka ngolu na église te, oyo ezobikisa bato, oyo ezokangola bato, yo omonaka kaka pasi na yo, eza mbongo, pasi na yo, bapesa yo, pasi na yo, basunga yo, yo oye koluka basunga yo, oye koluka délivrance.
Ulikuya wakusaidia ndani ya kanisa wala ulikia utafute ufungulivu. Kuteseka kwako na unaka tu ni franga bakusaidie.
Mais ekomi problème ya kochasser yango na mokili nyonso.
Na kama bakusaidie, wewe unaanza sema sema, baba niko jana.
Paye, mama e, olingi komona mobali zwaka te, ozalaki eloko te, olandi yo kaka nsima nsima na ye lokola.
Kama unaona mtu anafanya mzuri, unakuwa na mfatafata nyuma nyuma saa umbwa.
Natika
Niachie pale.
Loba.
mpo nalingi tozwa délivrance.
Juu mimi napenda tupate ufungulivu.
Omoni mwana na ngai oyo,
Munaona hii foto niko nayo mtoto wangu.
so otali aza komona ebibisha,
Jina yake Bibish.
azalaki na zemi,
Kanisa banaijua. Ende muombee na umwambie kama atabeba mimba atazala mapasa.
azwi zemi.
Kwa kweli alibeba mimba.
Nzambe alobi na ngai zemi ekolia, Nzambe na bana baza na baza trois bana.
Mungu akaniambia ile mimba yenyewe iko nayo mtumbo yake kuko watoto tatu.
Bana bazalaki misato.
Na kwa kweli watoto walikuwa tatu.
Lokola église eza esclave ya koyambaka bapaya,
Jinsi kanisa ishakuwa mtumwa ya kupokea wageni,
toyambaki bapasteur na église, baprophète.
tunapokea baprofete banabii wenyewe walikuja kanisa.
Ye na zemi baprophétise ye mwana aza moko.
Yeye na mimba yake banaenda kutabiri ke atazala mtoto mmoja.
Ok, mwana aza misato na libumu.
Kumbe batoto
Akoti na mouvement ya baprophète ya libanda, abimi na vision napesaki ye.
anatoka mvimaonyo ye mama alimupatia, anafuata masemi ya wale wageni wenyewe walikuya.
Lokola bato bayaka bautaka libanda, lokola nga boye, tonga oyo ayeka kosenga mbongo, koluka mbongo, lokoso moyibi.
Jinsi tunaonaga kama mgeni anaingia mkanisa yetu, huyu ni mwizi, anapia tu tulomba franga, anapia pora mali yetu.
Eza ya solo.
Na ni kweli
Bapasteur bautaka libanda bamiyibi.
bapastere wenyewe wanatoka nje ya makanisa yetu ba mingi ni bamwizi.
Bokebaka soki bozwi bapasteur, sala confiance na bapasteur na bino.
Musikuwe na confiance na bageni sana, kuwa na confiance na baba yenu wenyewe biko hapa.
Aye baprophétise ye,
Banaanza tabiria ule msika wangu, banamulomba pia pesa.
basengi ye mbongo ebele. Oyo mpenza nalobaki na ye, bomba mbongo mpo kobota bana misato, soki complication ezali ekuti nga na voyage, mbongo na yo esala. Baboti ye
Sasa mie nilimwambiaga hivi, weka franga juu hivi utazala watoto tatu, kama kutakuwa shida ile franga inaweza kukusaidia kama mie siko niko msafari.
kobota ezwi ye na butu,
Anatazala msiku, anaenda uko hospital.
ake na hôpital, faux docteur.
Daktari wa mbaya.
Otali ndenge monde etambolaka na baoyo bamonaka na mabe, bamona deja bavoye ya mabe deja bamona.
Sasa ndio niko nabambia wale wenyewe wanakuanga na macho banaonaka mbele, banamutilia mtego juu ya kumtosha.
Atieli ye motambo mpona koégarer bato ebele na kati église aza piégé.
Watu wengi ndani ya kanisa banabatilia mitego tayari.
Ake kobota, docteur na katikati ye nzoto, nzoka kati bana.
Sasa saa alilumiwa na maumivu ya kuzaa, ule daktari kufika pale iko na mupasula ovyo ovyo, kumbe iko na kata watoto.
Nzoka aza docteur stagiaire, ayebi ata eloko te mpe ya monde ya ténèbre.
Ni daktari stagiaire mwenye alikuwa na mambo yake ya masiaso kite, iko na mukata na iko na kata watoto mtumbo.
Nzambe akoteli nga na chambre, nalali 19 heures.
Sasa Mungu anaingia ndani mwangu usiku wa 19 nilikuwa nalala mchumba yangu.
Nayoki moto abeti nga: lamuka.
Mimi nasikia wananipiga kofi la muka.
Kende na bango place tel, place tel, place.
Wananipatia adresse yote.
Alléluia.
Parce que Nzambe alobelaka nga ata na bakombo na baadresse partout.
Mie Mungu anasemaka na mie ananipatia jina yako na adresse kwenye unaika.
Docteur asa katikati ya bomi ye, atiki ye akimi.
Sasa ule daktari kisa alimukata kama kumutiaka anesthésie, anamuua na anajikimbilia yake anamwacha mule mule kwa ile saa.
Lokola na ye mwana azalaki na motuka na nga RAV4, nga mona démarre na butu.
Mimi nawasha gari yangu usiku, mimi naenda mpaka kwenye Mungu alinipatia adresse.
Nakuti mama na azolela.
Mimi nakutana mama yake iko nahangaika, bananiuya mtoto, bananiuya mtoto.
Docteur akimi.
Daktari anakimbia na acha maiti pale.
Eloko nini edétruire?
Sasa kitu gani ilimuua?
Faux prophète na faux prophétie.
Ile unabii ya bongo na nabii ya bongo.
Kolinga prophétie mingi te, mpo Nzambe ye moko apesi baprophète vision te.
Usipende unabii sana ndugu. Juu Mungu yeye peke akupatia manabii ile unabii.
T.
Mimi naachia hapa juu mimi naona saini.
T.
Nazwi mwana na ngai aza kufi.
Mimi nakamata ule mtoto yangu alishafariki.
Nde nakei mbangu, nakei kobenga, nakei koavertir na commune bapolicier, nakei koavertir mpo bayake
Mimi naenda mbio mbio mwa ile commune, mimi naenda ambia mapolisi, mama yake kichwa inachanganyikiwa.
mama na ye akomi dépassé parce que azalaki kobota te.
Ule dada miaka yote aliisha alikuwa tasa.
Azwi libala bolingo, azobota te.
Anaingia
Azwi libala na prophétie na monoko na nga,
anapata watoto kwa neema tena kwa unabii kinywa yake.
azwi zemi na prophétie na monoko na nga.
Anabeba mimba kwa unabii.
Mais moto oyo ayebi ata pasi esika prophétie mpe destinée eyebi te,
Ule mtu mwenyewe anakia mdanganya, ajua hata kama ile unabii ilitokea wapi, anakuya kuiharibu.
adétruire. Kokeba na vie.
Mfanye angalisho batoto ya
Il y a des hommes de la destinée, il y a des femmes de destinée, mais il y a des hommes de destruction et il y a des femmes de destruction.
kuko batu, kuko batu wenye wanaingia ndani ya maisha yako juu ya kukuharibisha, na bali wengine wanaingia juu ya kukusaidia.
Quand les gens ne voient rien, ils mettent dans les véhicules
Jinsi watu hawaone kitu, wanatia ndani ya magari, wanatembea, unaweza
les squelettes. Comme ils connaissent que les gens ne voient pas, ils sont aveugles.
jinsi wanajua kama wanajua kama wewe ni kipofu,
Et les aveugles montent et se présentent devant des véhicules de gens.
na unakutana wale wa vipofu wanakuja lomba malifte mbio mbio mbele ya magari
Oh, quand tu te présentes où tu montes, vous êtes amené directement dans les cimetières.
wala unajionyesha wewe unataka pale pale, ujue kama wewe ulishaenda ndani ya makaburi.
Quand ton esprit est dans les problèmes de blocage,
Kama roho yako iko ndani ya mashida wala kufungiwa,
et tu oublies que tu es déjà dans le cimetière.
unasahau kama ulishaingia ndani ya makaburi.
Alléluia. Les gens cherchent les âmes pour livrer.
Watu wanatafuta manafsi ya kutoa.
Parce qu'ils savent que nous sommes aveugles.
Juu wanajua kama tuko vipofu hatuonake.
C'est pour cela, dans la cimetière,
Njoo kwa maana ndani ya makaburi,
toi tu n'as plus la vie.
ndani ya makaburi wewe hauna tena uzima.
Mais tu n'avances plus.
Na uendelee, hakuna kitu yenye iko nafanyika na kitu hakuna yenye inaendeka mbele.
Il n'y a rien qui avance, il n'y a rien qui se fait. Or, tu as oublié que tu as été piégé et tu es tombé dans le piège de l'ennemi.
Na unasahau kama walikutilia mtego na unaanguka ndani ya mitego ya shetani.
Et dans les véhicules,
Ndani ya magari mengi
il y a des gens d'esprit qui récupèrent les gens et amenent direct dans les cimetières.
kuko ile maroho yenyewe na kwa kule ndani, ile mapepo yenyewe nakamataka wakati tu unaingiza mguu yako, unaikala ndani ya ile gari, inakukamata esprit yako inaibeba ndani ya makaburi.
Tout ce qui fait les marches parce que l'esprit est déjà dans le cimetière.
Sasa vyote wenyewe unaweza fanya haiwezi endeka juu roho yako iko, nafsi yako iko ndani ya makaburi.
L'Éternel protège les aveugles.
Mungu analinda pia tena mapofu,
Dieu n'aime pas qu'on touche aux aveugles.
na Mungu hapendi baguse vipofu juu
Parce que il refuse d'ouvrir leurs yeux.
anakataa kufungua macho yake.
Comme Satan ouvre les yeux des saints.
Gisi shetani yeye anafungua macho ya watu wake.
Quand le Dieu, oh, quand il est Dieu, il connaît la loi des aveugles.
Gisi anajua sheria ya vipofu.
Dieu dit, c'est
Mungu akasema
Sont esprit et Dieu les appelle enfants de Dieu.
Yenye iko kiroho, wenye iko kiroho Mungu anabaita watoto yake.
Napesaki exemple bami bale dimanche na lobi.
Jana na dimanche mama alipana ya exam.
Mfano
Mai wana ya Coca,
Alisema jua ile mfano ya ile soda ya Coca.
mai ya Coca.
soki otali yango nde eza na couleur te.
Unakutana ile Coca hauwezi jua rangi yayo kanuni.
Nani ayebi couleur ya molimo?
Nani njoo anajua rangi ya roho?
Pesanga. Nani ayebi couleur ya molimo?
Na
Coca eza lokola noir, lokola chocolat.
sasa pale inakuwa rangi gani?
Nde couleur ya mauvais esprit.
Sasa kiwa
Eza mpe même couleur
na iko na rangi moja.
na bato bazalaka na kanda colérique. Soki nga natomboki, nayokaka mutu te.
Bale wenyewe wanasirika mbio mbio.
Soki nga nasiliki, nayokaka mutu te.
Wenyewe wanasemaka
Soki naza na kanda, nalobisaka mutu te.
mie kama mimi mtu, mie kama niko na hasira siwezi ongea na.
Dans l'église, après olobi opesi prophétie, après olobi omonaka, après olobi oza na vision, quel mensonge!
Na kisha unasema mimi kisha nasema bongo gani ile? Uko mtu wa hasira, uko mtu wa visirani ya mbio mbio, kisha unamaliza kuongoka na kuchangana, unasema unaanza toa unabii, unaanza sema mie njoo mimi naongeanga na Mungu.
Osili mpe koswana kobunda kuna ke na église.
C'est pas
Unamaliza chambana, unamaliza tetana kule, unatoa mavazi yako unasema mimi naenda kanisani sasa.
Sasa bongo hii
Ka esika tozofingisa bapasteur
Unaona kwenye tuko natukanisha watumishi ya Mungu.
mpe tozofingisa Nzambe,
Tunatukanisha Mungu.
mpe bana Satana baza na kati na biso, na pembeni na biso, na kati ya milieu église,
Na wale watoto wa shetani wenyewe tunakusanyika nao mkanisa, tunaishi nao fasi moja.
bazozwa likolo eza okumisaka koleli biloko, okumisaka eza lokola moto atekaka bangi, atekaka lotoko, lotoko ezalewa kokazoko ezalewa, ozokumisa yango.
Watu wanakuwa unakuwa sawa wale watu wenye banauzishaka bangi, banauzishia lutuku, banatapa vitu yako, na wewe pia unatapa hasira yako, unatapa mambo yako mbaya.
Jalousie na yo ozokumisa,
Ile wivu yako naitapa kabisa, unaifurahia.
otuka biloko ndako yo mwasi.
Ukitomboka unafuta vitu yote mnyumba yako, wewe mwanamke.
Réellement oza mosenzi, oza mal.
Kwa kweli mimi nakwambia huko mshenzi tena huku hawakukufunza mzuri.
Mpe soki otomboki moto olambela mobali
Kama unatomboka na utapikia mwanako wala utapikia watoto chakula.
mpe olambela bana te, oza mal civilisé.
Uko mal civilisé. Hauko msilimu.
Aoko mosilimu. Omoni ndenge Coca etondi boye,
Unaona jinsi ikoka inajaa hivi?
oyo nzoto ya moto,
Njoo mwili ya mwanadamu.
esprit wana eza na kati na ye ya kanda,
Sasa ile roho yenye iko kule ndani ya asili ya ulozi inajaa hivi.
ya sorcellerie, eza rempli boye, etondi na kati, edomine yo.
Inajaa, inajaa isha kukudomina na kutawala.
Olingi na l'église mpona koluka délivrance,
Unaingia ndani ya kanisa utafute ufungulivu.
olingi nde baonction.
Unapenda tu maupako.
Soki pasteur moko aye abandi kokwesa bato, yo osepeli,
Anakuangusha vile unafurahi.
osepeli, ozokweya, ozokweya.
Unakuwa na anguka.
Sala nano examen mpe calcul mathématique, okweya mathématique, tableau ya mathématique, tobeta mathématique, yo okweya mpe okweyaka combien de fois?
Atupatie calcul matematike. Kisha unakuwa mtu ya hasira. Ulishaka anguka mkanisa mara ngapi? Na ulishaka simama mara ngapi? Unijibi.
Yango nde ozozela na ngai aza na onction.
Njoo yenyewe uko nachunga kwangu.
Nga naza na onction, naza na maîtrise de soi.
Mimi nakuaga na upako na mimi nakuaga mtu
wa kiasi
wa kiasi.
Po moto aza na Molimo Santo, eloko ya liboso eza bafruit de l'esprit.
Mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu ya kwanza yenyewe anakuaga nake matunda ya Roho.
Tokoyeba ke yo ozwi délivrance, oza couleur oyo te, il faut tomona bambuma, le fruit de l'esprit
Tutaona kama ulitaka kufunguliwa kama uko inabidi tuone matunda ya Roho
et le fruit de la justice.
na ile matunda ya haki.
ya haki.
Tobeteli Yesu maboko.
Upendo yote.
Loba naza Coca, loba nayebi couleur na nga moko te.
Sema mie sijue rangi yangu. Sema na mwenzako aujue rangi yako.
Ngai naza couleur te, couleur eza na kati na yo. Soko otomboki, omiyebaka te koza couleur ya Saint-Esprit.
Sasa mie sina rangi, wewe peke kisu uko pale, ukitoboka aukwake na rangi, ukisha akuwa na sira, aukwake watoto, aukwake tena, aukwake hauna rangi.
Oza na couleur te. Oyebaka mobali te, oyebaka motu te, oyebaka bapaya te, oza na couleur te.
So natomboka ujuake huyu ni pasteur, huyu ni mama pasteur, huyu ni
Ata pasteur aye na ndako, ozomona pa pasteur te, atimaka na ndako na yo po atika makelele, ozalaka koloba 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 tchaku.
hata bwana yako wala mke wako anaita pasteur, anaingia mwako juu nyamaza upendi huko tunaongea saka suku.
Ntango Satan akosambisa,
Siku yenye shetani atasambishiwa, ataambia Mungu hivi juu ya huyu, maraba iko mimi na shetani anakukataa.
akoloba na Nzambe mpo na oyo eza na bato oyo Nzambe, Satan akoyebisa Nzambe ye eza ye moko nayeba ata problème.
Donc siku atauliza shetani, atajibia Mungu aseme huyu maraba haikukuwa kama mie, ni yeye peke ndio alijitafutiaka.
Betela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Je veux voir la puissance et l'amour du Saint-Esprit dans la salle.
Mimi napenda nione uwepo ya Roho Mtakatifu ndani ya
Nalingi namona bato bazali kochanger couleur.
wenyewe wanabadilisha rangi, wanakomana, wenyewe wanakomana.
Bakoma ya Molimo Santu, bakoma ya Nzambe, bakoma cité céleste.
Yesu.
Sala, sala yo.
Fanya tu hivi wewe peke, wewe
Loba yo. Yo, okozwa te tour.
hautanipata.
Ceux qui sont appelés, ils sont devenus les enfants de Dieu dans l'esprit.
Wale wenyewe waliitwa wanakuwa watoto wa Mungu ndani ya kiroho.
Tu dois faire tout que ton esprit domine le mal.
Inabidi ufanye nguvu yako yote, roho yako itawale mabaya.
Tu n'as pas besoin de conseils, tu as besoin de l'amour de Dieu.
Haiko hata lazima, hauna hata lazima bakupatie makonsei, hapana.
Il dit, ce n'est pas vous qui combattra pour les enfants de Dieu,
Na tena Mungu anakuambia, haiko nyinyi ndio mtapigana juu ya watoto ya na mimi peke Mungu mimi ndio nitawapigania juu munanijua na mimi nakujua, na niko Mungu wako, na nilikuita na nilikuchagua.
mais c'est moi qui combattra pour vous. Parce que oyebi nga, eke nga mpe nayebi yo, naza Nzambe na yo, nabenga yo, napona yo. Il prend notre place,
Anakamata nafasi yetu na anatuchua.
il nous protège. Et les anges campent tout autour de ceux qui craignent Dieu
Na malaika wanakaa kando kando ya wale wenyewe wanaogopa
pour le faire arracher de tout danger.
juu ya kuwatosha ndani ya mabaya yoyote.
Soki otondisi bolingo na Nzambe na motema na ye,
Ukijaa upendo unajaza upendo ya Mungu ndani ya roho yako, hata wanakutilia mitego.
ata batieli yo piège. Nga batielanga piège mokolo moko.
Sasa na mimi siku moja wanilitilia mitego,
Tozokende.
tulikuwa tunatembea, shoferi wangu akaniambia, mama, nililota mbaya.
Chauffeur na nga alobi, mama naloti mabe. Nga deja naza na message.
Mie nilikuwa deja nilishapata ile ujumbe.
Bisi efukama na bondela.
Mimi namwambia piga magoti nikuombee.
Nabondeli, ngabi nazokende.
Mimi namwambia, mimi namuombea, kisha mimi namwambia tutaenda.
Après na wendre motuka.
Mimi naenda, mimi nakamata gari naipaka mafuta.
Nayebisi alizonga nsima, nga moto nazonga.
Mimi namwambia wewe ikale basi nyuma, mie nitatembeza.
Nga nakumbi.
Tunaanza
Natuni ye banzela nini yo olinga kolekisa biso.
Sasa mimi namuuliza njia gani ndio ulipenda ulitaka kutafuta?
Aexpliquer ngai.
Anaanza niambia.
Ngai na contourne banzela nyonso.
Sasa mimi nakatala kupita mwa ile manjia yenyewe tulitapita, naenda zunguruka.
Natei, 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 nasisi mosala, nazongi.
Mimi napita, mimi naomba, nahubiri, mimi namaliza, mimi narudia.
Toye kokuta motuka bisi esala accident, mituka esala accident, accident.
Nakutana mrefu yetu, tunakutana maksida yenye ilifanyika barabara pale kwenye yalilota.
Trois véhicules, bato bakufi, bazolakise bato. Esika ye alotaki. Dieu est capable de t'arracher dans le danger que l'ennemi a mis une piège.
Mungu iko na uwezo kutosha ile mitego ya shetani.
Dieu est capable.
Mungu iko na uwezo.
Dieu est capable.
Mungu iko na uwezo.
Babengi biso na veillée.
Banatualika ndani ya makesha.
Babenga nakende koteya.
Bananiambia nende nihubiri.
Nakei na te.
Mimi nafika, mimi nahubiri.
Nazoteya, nazoteya, nazoteya.
Niko nahubiri, niko nahubiri.
Nayoki moto asimbi nga lipeka.
Mimi nasikia mtu mmoja hivi ananikamata, ananigusa mulibega.
Alobi na nga: ma fille, bimisa bato na église.
Ananiambia, binti wangu, tosha batu mukanisa.
Pesa mitindo noki.
Fanya haraka.
Nabimisi bato.
Mimi naambia batu wote batoke.
Bato nyonso na balabala.
Watu wote tutoke nje.
Kake ebeti ka.
Pale pale
Mur ekatani lokola Gillette, mur ekatani pour na kati ya église.
radi ipiga kibambazi na katika mara pili naangukia ndani ya kanisa.
Soki nazalaki sourd, ndenge na protéger bato ndenge nini?
Ile sauti. Sasa ningetoka yeye ningesaidia wale watu.
Venez à l'église pour que tu sois protégé, pour que tu sois béni, pour que l'Éternel te protège.
Kukuya ndani ya kanisa. Juu uchungiwe, juu ulindiwe na ubarikiwe. Juu Mungu akuchunge na kulinde.
Bitumba na ye ekoma ya Nzambe.
Vita yako igeuke kwa ya Mungu.
Jérémie 33, verset 3.
Jérémie 33, verset 3, j'ai lu au nom de Jésus, il est écrit, invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Amen.
Nous sommes des aveugles.
Tuko vipofu.
Il y a des choses qu'on ne connaît pas qui est cachée dans nos yeux.
Kuna vitu vingine vyenye hatuone macho yetu.
Qu'on n'a pas de connaissance de ça.
Na tujua hatuna hata kujua ya hiyo.
Dieu a donné des lois.
Mungu alipana sheria mbili.
Tu ne mettras point.
Hautatia kamwe, hautatia mbele ya kipofu.
Tu ne mettras rien devant un aveugle. C'est-à-dire, bandoki nyonso ya libota na yo baza na droit ya kotiela yo piège.
Njoo kusema balozi yote ya jamaa yako hakuna uwezo wala mamlaka ya kukutilia mitego.
Soki batieli yo piège, bandoki baza na kati ya infraction.
Akikutilia mtego, wale baloti biko ndani ya Mungu yeye peke alikuwa
Po Nzambe azali na infraction, aye kofuta ngo na baptême.
anakuya hivi leo kila mtu alikutilia
Lelo motu nyonso oyo atieli yo piège, akobonga ye te. Azala nani? Azala nani? Lelo, lelo, ye moko akokwea motabu na ye. Ye moko azala nani? Azala tata na yo, azala mama na yo, autamu, okende liboso te, obala te, ozwa mbongo te, osala eloko te. Lelo mitabu nyonso bango moko bakokweya.
wale wote wenyewe walikutilia mitego, akuwe baba yako, akuwe mama yako, hawatafanya kitu.
Amen.
Leo kwa peke wataanguka.
Mpo na nini bakokweya?
Shoni wataanguka.
Mpo baza na kati ya infraction.
Shuni iko ndani ya makosa.
Nzambe azalaki na kati ya infraction,
Mungu yeye peke alikuwa ndani ya makosa.
andimi kofuta.
Anaitika kuilipa.
Abi aza molimo, molimo efutaka te.
Anasema mimi niko roho. Roho ilipate.
Tika ekita na se infraction wana.
Acha nishuke chini, nipe ile madeni.
Mutu nyonso oyo ameka yo, atieli yo piège, aza na kati ya infraction, akofuta.
Mtu yote mwenye alitaka
Tokomema ye na tribunal ya lola, tokomema ye na justice ya lola. Lelo molimo Santu akokata likambo malgré molimo Santu aza na elongo te, mais akokanga bango infraction.
kamata na makosa. Leo roho itasimama, italipa,
Esaïe,
Loba toza na plainte, loba na moninga naza kosala plainte.
Ambia mwenzako hivi, tuko nafanya plainte.
Demande na ngai eza plainte.
tuko tuna mashitaka, tuko tunashitaki watu.
Parce que l'Éternel dit, maudit soit, maudit l'homme qui mettra le piège devant les sourds, devant les aveugles.
Juu Mungu yeye alisema alainiwe ule mwenye ataweka mtego mbele ya kipofu.
L'Éternel dit pour rassurer, ici c'est pour rassurer les aveugles.
Pale sasa Mungu iko nasema juu ya kuhakikishia wale vipofu hawezi waachilia.
Il n'abandonne jamais. Ésaïe 42, verset 16.
Nous lisons au nom de Jésus. Je ferai marcher les aveugles sur un chemin qu'ils ne connaissaient pas. Je les conduirai par des sentiers qu'ils ignorent. Je changerai devant eux mes ténèbres en lumière.
Mkono wangu juu, ni kwangu kipofu.
Ozala lokola moto na plainte.
Mungu hapendi aone kila kitu, niliona hivi, niliona hivi, hapana.
La Bible dit, ce qui est caché
Mungu anasema enye nafichwa iko juu ya Mungu,
est pour l'Éternel.
Ni ya Mungu.
Ce qui est révélé
enye iko wazi iko juu yetu.
est pour nous. Oza na posa te ya koyeba nyonso, mona nyonso, mona mona
Ni yetu.
Hapana uone kila kitu, jue kila kitu.
mona.
Baonaye.
Mungu iko jaloux na vipofu, wivu na vipofu.
Nzambe ayebi tomonaka te. Nzambe ayebi tomonaka te.
Mungu anajua jinsi wewe hauonake.
Mais moto azotiela yo piège
Sasa ule mwenye iko na kutilia mitego, yeye iko na makosa kwa Mungu,
aza na infraction epa Nzambe. Nzambe ye moko azobundisa ye.
na Mungu yeye peke atampiga.
Naye koloba na mutu moko oyo aza na problème, oyo babelelaki ye, oyo bateki malade, oyo babotolaki mbongo, mpo akoma puissant, oyo babimaki étoile na ye.
Na kuambia Mungu moja mwenye iko na shida, mwenye alinyang'anya mwenye aliweka mwenye alinyang'anya jua tumikisha jua
Parce que yo oza aveugle. Aujourd'hui, l'Éternel va mettre tes ennemis en justice.
Mungu. Jina la Yesu. Simama juu.
Alléluia. Okobeta maboko,
Utapiga mikono yako.
ozosala, ozosenga Nzambe alongola bapiège nyonso, bapiège nyonso, bapiège nyonso, bapiège nyonso, bapiège nyonso. Ale banda koloba: Nzambe, longola bapiège, bakoplo, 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 bapiège nyonso. Beta maboko, longola piège nyonso. Oyo monguna atie, oyo monguna atie, oyo monguna atie, oyo monguna atie, azala nani, esika akendanga, esika akenda na nga. Mata, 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 mata. Toza totikali na un mois et demi
Tunabakia na mwezi na nusu juu hii mwaka iende fika mwisho.
mpo mbula esila. Na monde ya ténèbre,
Ndani ya ulimwengu ya giza, ndani ya hii mwezi ya 11 inakuwaka juu ya kutoa.
11e mois eza mwa sacrifice. Bato ya intelligent bazali
Sasa balozi ba akili nabo biko abafikake tena mu Desemba juu bakule
babomaka lisusu décembre te, mpo bayebi décembre bachrétien basambela.
juu banajua kama mu Desemba ndio tunaombaka.
Okobondela, moto nyonso atieli yo piège mpo na mwa oyo,
Sasa omba kila mtu mwenye mlozi mwenye kutilia mitego,
oyo atieli yo piège mpo na décembre.
mwenye kutilia mtego juu
Loboko na Nzambe ezala na jugement na motu wana.
pia
Nzambe atelemela motu wana. Nzambe ye moko nde akufa, ye moko nde akufa. Naza na bondela. Merci Seigneur. Mutu nyonso oyo atieli yo piège na mwa oyo, natieli yo piège na sanza oyo ya sika, mort subite nyonso ya monde ya ténèbre, na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Au nom de maboko na biso ekei likolo.
weka mikono yako juu,
Landaka s'il te plaît.
tia mikono juu.
Unifuatilie.
Otali ndenge Nzambe po afuta nyongo, afuti nyongo na baptême,
Sasa ona jinsi Mungu juu alipe deni, anailipa deni ndani ya ubatizo.
po aza molimo,
Juu yeye ni roho, wewe uko mwili.
yo oza mosuni. Ofutaka banyongo no ndenge nini?
Unamlipa deni yako je?
Banyongo mbongo te, banyongo liboso na Nzambe,
Ila iko deni ya pesa, lakini deni ya Mungu ya dhambi,
banyongo ya péché, banyongo ya baerreur mpe ya négligence ya mibeko ya Nzambe.
ya kutotii ya masheria ya Mungu.
Okokuta Nzambe ntango bitumba ezwi Eli
Unakutana wakati vita ilikamata ndani ya dhambi ya Mungu akutumikisha mtu.
ya zamba, Nzambe autiliser bato te. Nzambe autiliser kombo nyama saleté,
Mungu anatumikisha tu kibongobongo, nyama chafu, nyama chafu yenyewe kulaka tu vitu chafu.
nyama ya saleté, nyama aliaka biloko ya saleté. Yo mpo oza wana, Dieu pouvait t'utiliser,
Na we pia uko hapo, Mungu anaweza kukutumikisha.
mais comme nous ne sommes pas disponibles,
Sasa jinsi hatujiache wazi,
okomona ke kombo amemi mosuni eza na moto mpe eza na zolo liboso ya zolo na ye, amemi na teke
unakutana kibongobongo inabeba chakula, ile chakula harufu yote iko inaingia mpua yake, juu kinywa na pua iko fasi moja, lakini alikuwa na heshima, anasema Bwana
po zolo ezalaka awa mpe kibongo. Mais respect ya parole ainsi dit l'Éternel, bino partout
kibongobongo yote ni
bandoki basalelaka ye baokitise
watu
Limbisa ngai. Naza na posa na yo.
Naza na posa na yo.
Na bitumba ebele oyo naza na yango. Lelo na renonce na méchanceté na ngai, na bakanda na ngai.
Jalousie.
Lelo nandimi nabengama mwana na Nzambe. Kobanda lelo nakoti na cercle ya bana na Nzambe.
Banda leo
Yamba ngai na nkombo na Yesu.
Nakubali.
Soki nalobi envoye, olobi fe okati.
Nikisema envoyer, wewe unarudisha tu feu na unakata.
Na kati na yo eza na biloko oyo ekota, oyo baliesa, oyo batia, echange identité na yo, nature na yo.
Ndani mwako uko vitu yenye niingiaka, yenye balikukulishaka, yenye balipandaka, geuza anwani yako.
Bible elobi koma okoki obenga mabe ekoma malamu, malamu ekoma mabe.
Biblia inakuonyesha kama namna gani unaweza sema mabaya kwe mazuri na mazuri kwe mabaya.
Parce que na kati ya motema no mabe oza inspiré, soupçonné.
Juu roho yako inajaa tu na mabaya. Tazama tu
Mosusu oya na l'église, opesaka protocole mbote te, opesaka bato mbote te, oye l'église.
unaingia kanisa, au salimianake au semeshanake na watu, ne
Yo otinda na libota na yo.
Weye ukamate utumane moto ivunje ibomoe macercueil yote iko ndani ya jamaa yako.
Bien-aimé,
Mpendwa, gisi tuko hivi, watu wabaya
ndenge tozali boye, ba méchants basi basali déjà projet,
nabo balishapanga vyabo, balishafanya na calendrier yabo,
basali mpe calendrier, basi basombeli biso mpe matanga.
Balishatufanyizia.
Badate nyonso, badate, allez, badate nyonso, badate nyonso, allez. Bayaka église, mpo na nini lelo oyaki na bango?
Leo hukubaleta juu ya nini?
Bazalaki na classe. Tokozala soki bauti classe, tozala na papa lobi na bureau. Yaka na bana, mwana oyo oza lokola avant-dernier na oyaka. Soki osambeli te, bakobela. Toza molimo, mpe molimo azalaka na nyongo te.
Hivi vile Mungu anasema tuko roho na roho haikuwake na deni.
Betela ye. Nyongo ya makila na hérita.
Ninakulipa deni ya damu yenyewe nilikamata. Anarithi tabia ya mtu achukue.
Chiffre 10.
Ile namba 10.
Eza mibeko oyo opesaki Moïse abimisa bato na
Ni sheria yenyewe ulipatia Musa atoshe watu ndani ya Misri.
Lelo.
Leo.
Nga, loba nga. Nga.
Mie.
Naye kobimisa na kati ya pouvoir ya esprit de mort.
Ndani ya pepo ya mauti.
Ekulusu.
Msalaba.
Esi arrêté liwa.
Iko nasimamisha kifo.
Liwa nyonso.
Kifo yote.
Oyo euti na bato.
Yenye inatokea kwa wanadamu.
Euti na ba méchants.
Inatoka kwa watu wabaya.
Malade ya makila.
Magonjwa kwa damu.
Maladi héréditaire.
Magonjwa ya Yenye tulipataka kwa watu.
Tozwi epai ya bato. Lelo. Offrande na ngai.
Sadaka yangu.
E arrêté. E arrêté. E arrêté. E arrêté. Loba Nzambe. Mona nga mpo na mbula.
Unione juu ya mwaka.
Matanga.
Kilio.
Ekende kuna.
Iende kule.
Mbali.
Epai na nga te.
Hapana kwangu.
Ekende.
Mauti.
Mauti.